Karibu sana katika wakati huu na nikukaribishe katika miongoni mwa vipindi vyetu ambavyo unaweza kuwa unavifuatilia. Katika channel hii utakutana na masomo ya physics practical, utakutana na masomo ya chemistry practical, biology practical, vile vile kuna skills tofauti, computers, skills na mambo mengine ambayo nadhani kama ni miongoni mwa watembeleaji wa vipindi vyetu ushaona na ushajifunza, na niombe uweze kuendelea kujifunza kupitia channel hii ya Skills Learning Network. Kuna mambo mengi mazuri ya nyuma na tunaendelea kufundisha. Kwa hiyo jukumu lako ni kuwa unatembelea channel hii mara kwa mara, lakini kama ni mgeni uweze kujiunga nasi kupitia kwa kubonyeza alama ya subscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele ikiwa tunaweka video mpya au lesson mpya katika mfumo wa audio, uweze kujifunza. Natumai ni channel ambayo mnajifunza mengi na niwashukuru kwa hilo. Sasa wakati huu nipo na lesson hiyo hiyo katika tasnia ya elimu kwa maana education, na katika level kubwa ambayo ninaweza kuiwezesha au kuniwezesha, miongoni mwayo ni level ya secondary kwa maana secondary education, kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita watu wanajifunza, na wewe ni miongoni. Inawezekana ninaongea na mwalimu mkuu wa sekondari au headmaster, inawezekana ninaongea na mwalimu wa physics, wa chemistry, wa biology katika sekondari, lakini vile vile inawezekana naongea na mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye yuko shule na unanisikiliza wakati huu, lakini vile vile yule ambaye anategemea pengine kurudia mtihani wake wa kidato cha nne. Natumai pengine nazungumza na wewe ambaye unategemea kufanya mtihani. Sasa wote hawa ninataka kukupa faida wakati huu uweze kuipata. Leo moja kwa moja ninaenda kuzungumzia practical guide ya biology, biology practical guide. Kwa nini nimeamua hapa? Kwa sababu practical hii au hii guide hii ina faida kubwa miongoni mwa faida kuanzia mwaka 2022, lakini kabla ya hapo kulikuwa na mfumo mwingine ambao nautumia katika content hii hii ambayo ipo katika guide hii. Ni kwamba ukitizama practical guide O level secondary school biology practical guide all for ordinary level secondary school, ukitizama picha yake unapata reflection kubwa kitu ambacho kipo ndani na practical guide, kwa maana ni mwongozo ambao unaenda kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo maswali ya practical yanaulizwa, ni content gani ambayo inahusiana na practical za O level. Lakini hii O level ni title, lakini kuna sharing of knowledge with the practical form 5 and form 6. Kwa hiyo mwanafunzi kuanzia kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, kidato cha tano mpaka cha sita, kitabu hiki kinamwezesha kufanya vizuri. Lakini ukienda mbele zaidi, hata wale ambao wanasoma certificate katika vyuo mbalimbali ambalo linahusu biology practical, content ya ndani inamwezesha pia kuweza kufanya vizuri katika mitihani yake, katika masomo yake, lakini knowledge kubwa anaipata katika application ya kivitendo katika somo la biology. Kwa hiyo practical guide hii kwa nini nimekusudia kuiandaa? Kwa sababu najua kuna changamoto nyingi ambazo wanafunzi wanazipitia, ambapo vile vile na mimi nilishawahi kuzipitia huko nyuma. Kwa hiyo nikaona ni fursa kubwa kuwawezesha kufanya kitu cha namna hii, kuandaa guide ya namna hii ili watu wasipate shida, kwa sababu mimi nimetangulia, nina fursa pia ya kuwasaidia wengine. Sasa nimechukua jukumu hili kurekodi video hii, kurekodi sauti yangu kwa kutumia muda huu kwamba uweze kusikiliza kile ambacho kipo ndani, uweze kupata faida ya kile ambacho kipo ndani, kwa namna gani unaenda kukitumia na kuweza kumwezesha aidha kama wewe ni mwanafunzi direct uweze kupata faida, kama ni mwalimu wa sekondari unafundisha biology practical, Uweze kukitumia na kufundishia, kitakurahisishia kuweza kufikia malengo ambayo unakusudia kwa wanafunzi. Kwa maana mwanafunzi akifanya vizuri, tayari wewe faraja kubwa inakuwa ni kwako. Ukiachana na yeye kufanya vizuri akafaulu, pia vile vile wewe unaongeza ile credit, unaongeza CV ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kitabu hiki Biology Practical Guide kimeandaliwa kwa kipekee zaidi, kwa maana kiko topic wise, kina topic takriban zote za biology practical, ukianzia katika classification, ukija katika classification zote za plant, fungi na almost classification zote zipo katika kitabu hiki, na kimeandaliwa specific organism by organism with their questions na maswali tofauti ambayo yanamhusu. Kwa hiyo mwalimu ukiwa unakitumia kufundisha na wanafunzi wanakitumia kukisoma, kutumia inaweza ikawa ni kama notebook ya practicals, notebook ya practicals, kwa maana mwanafunzi anachoenda kufanya ni kwamba hapati shida ni wapi aweze kusoma, kwa sababu kiko very simplified, kiko very specific, organism by organism, questions with the answers, test yourself questions. Kinaonyesha the way ambavyo mwanafunzi kutoka katika theory kupata general concept, akija katika practical kinamwezesha kuwa specific kuweza kujibu maswali ya practicals. Kwa mfano tunaposema general classification kuna inakuwa katika group wise, tukija katika practical tunakuwa specific katika examinations, katika content, katika knowledge kwa kuweza kufanya maswali ya practicals. Lakini topic nyingine kuna transport, kuna movement, kuna gaseous exchange, reproduction na ziko katika mtindo huo. Kwa hiyo katika topic za practicals inasaidia, kwa maana ukienda ndani utakutana na morphology za viumbe mbalimbali. Kwa hiyo maswali haya ya morphology yapo ndani yake na unaweza ukafanya vizuri. Faida kubwa kwa mwanafunzi atakayoipata ni kwamba yeye kitamrahisishia kufikia malengo yake, kitamwezesha kufanya vizuri katika somo la biology na kitamuongezea performance kubwa. Lakini mwalimu atakayekichukua kitabu hiki au atakayekitumia content yake, kwanza itamjengea naye kuongeza maarifa wakati ana perform experiment yake, kitamrahisishia. Pengine wewe ni mwalimu unatoka you are fresh from university, haujui ni practical gani ambazo wanafunzi wanaenda nazo mwanzo, from simple to complex practicals, ni practical gani ambazo wanaweza kaanza nazo. Umefika katika kituo cha kazi, katika shule, unaambiwa we have to prepare practicals now. Sasa unaanzaje? Ukiwa na kitabu hiki, of course hautajilaumu, utakuwa na wepesi, utaonekana wewe ni mtu ambaye umesoma, una vitu ambavyo vinawezesha kufanya ile career yako ya teaching, na utapata wepesi na wanafunzi watakuona uko bora. Lakini kama ni mkuu wa shule, una fursa kubwa ya kuchukua vitabu hivi, kwa maana utawarahisishia wanafunzi au utairahisishia shule, kwa maana kila mwaka wanafunzi wanavyomaliza wakiingia wapya wanakuwa hawapati shida, ni wapi waende kusoma, ni practical gani wanazisoma na ni kwa namna gani wanaweza kuinteract, kuintegrate from theory to practicals. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni kizuri, kinasaidia kwa asilimia takriban 85, kinasaidia wengi. Mwaka wa kwanza ilikuwa ni 2020, 2018 of course. Kabla haijawa printed kilikuwa kinatumika katika mtindo mwingine, lakini after printing watu tumewasaidia kupata matokeo mazuri. Structure ya kitabu hiki kama unavyotizama ndivyo kinavyoonekana. Hii picha ni halisi na content yake ya ndani ina reflect, ukitizama cover ya nje ina reflect kile ambacho kipo ndani. Kina nutrition full test Nimesema topic zote kwa ujumla, lakini ni colored printed, kwa maana content yote iko colored printed, michoro yake inaonekana kwa uzuri kabisa na inaeleweka. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kuweza kukuonesha kila ambacho kiko katika kitabu hiki na faida zake ambazo utapata. Namna ya kupata kitabu hiki ni kwamba kitabu hiki kinapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo au ukifika Riverside, kuna mtu unawasiliana naye unaweza ukapata. Lakini vile vile ukiwa Morogoro, Morogoro mjini, kwa maana ukiwa Msamvu, unaweza ukapata kitabu hiki kwa wepesi kabisa. Ni swala tu la mawasiliano na kupata mtu ambaye atakupatia. Lakini ukienda mbali mikoa mingine, ukienda Songea, kuna eneo linaloitwa Mkuzo, utaweza kupata kitabu hiki. Kwa hiyo mikoa mitatu hii utaweza kupata kitabu, lakini mikoa mingine ya Tanzania ikiwa ni Tanga, Tunduma, Mbeya, ikiwa ni Kagera, unaweza kupata kitabu hiki hard copy kwa kutumia usafiri wa kawaida. Tuna transport kama parcel, kitabu hiki kinakufikia bila tatizo yoyote. Tumefanya hivyo, kienda Tanga watu wameweza kusafirishiwa kitabu hiki, kienda Tunduma kimetokea Songea kimeenda Tunduma, ukienda Mwanza kimetokea Morogoro kimeenda Mwanza, kimeenda Kagera kwa maana Bukoba, lakini vile vile kimeenda Tabora. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinasaidia, fursa kubwa ambayo ipo, kinarahisisha uwezo wa kufanya maswali ya biology practical, kinarahisisha kumwezesha mwanafunzi kupata wepesi wa kujisomea kuhusu practicals, na akiingia katika mtihani wake anaona ile picha ambayo alikuwa anaipiga kila siku katika kitabu chake. Tunafahamu kwamba ukiwa una revise katika sehemu moja ya content, ukikutana na swali unaweza ukapiga picha ya yale ambayo ulikuwa unayasoma kuliko kusoma hapa na hapa na hapa. Ukiwa na kitabu cha practical cha namna hii ni vyema na ni napata wepesi wa kufanya vizuri. Kwa hiyo namna ya kuipata ni hiyo. Mikoa ya pembeni tunasafirisha, mikoa ya Dar es Salaam utaenda Ubungo, mikoa ya Morogoro utakuwa utaenda utampata pale Msamvu, maeneo ya Msamvu, na utaweza kuwasiliana. Ukienda Songea pia Mkuzo utaweza kupata. Kwa mawasiliano ambayo unaweza ukanipata direct, nikakudirect kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam, ambaye yuko Songea au ambaye yuko Morogoro, utanipata kwa namba 0620 22 61 09, 0620 22 61 09. Na hiyo namba unaweza ukanitext kupitia WhatsApp na ukaweza kunitext kwamba nahitaji kitabu. Na kitabu hiki sio gharama kubwa sana, kwa sababu tunalenga wanafunzi wa kidato kuanzia sekondari. Kwa hiyo sio gharama kubwa sana, itategemea kunapatikana wapi na usafiri unakuwaje, na utaweza kupata kitabu. Na ukishakipata ni mali yako na unaweza ukakitumia vyote ambavyo unataka. Lakini baada ya kupata, unaweza ukawa unataka kufahamu vingi zaidi, na unaweza ukatumia simu yako kunipigia, tukaweza tukawa ni friends ambao tuna share mawazo kuweza kuwasaidia wanafunzi. Kwa hiyo hii ni biology practical, tunaenda kuiandaa kuiweka vizuri. Chemistry practical ipo katika maandalizi kwa ubora kabisa, vile vile physics practical. Kwa hiyo niombe uweze take action kuweza kupata kopi yako, ikiwa ni hard copy, haipatikani soft copy, haipatikani soft copy. Kwa hiyo hiyo ndo lesson yetu ya leo, na nina imani faida kubwa umeipata, hata kama hujapata kitabu, lakini umepata picha kwamba naenda kupata wapi pa kuweza kupata the content ya practical ya biology. Ni kitabu hiki kinakutosha sana. Nikushukuru kwa wakati huu, nikuombe uweze kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja na vilivyopita, na uweze kujifunza kuhusu physics, chemistry na biology practical. Lakini vile vile kuna ushauri ndani yake, namna ya kufanya vizuri katika masomo na kuhusu ujuzi wa kompyuta.
Unaanza sasa kuweza kufundisha kompyuta. So I think we have end up here for this talk. Nikushukuru sana, uweze kuwa na wakati mwema, tukutane katika kipindi kingine. Kwa majina tena najitambulisha, naitwa Mr. Jawad Maguru. Karibu sana na wakati mwema.